Karibu katika kipindi bora cha elimu na maarifa Afrika Mashariki, SKONGA. Soma kitabu, ongeza nia, ghadhabu na akili katika maisha yako. Leo tutakuwa na Mvuti Secondary School iliyopo Chanika. Inafahamika zaidi kama Sabodo. Twende tukapime mbongo za wanafunzi wa Mvuti Sekondari.
Kwa majina naitwa Sonia Robertson, ni mwanafunzi wa kidato cha pili B na hii ni shule ya Mvuti Secondary School. Na sasa ni wasaa wa question and answers. Nifuateni. Ndio. Mambo?
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili D.
Cha pili?
D.
Uko tayari nikuulize swali? Nikuchakache ubongo?
Nichakache.
Haya. Kwa unaijua civics vizuri, si ndio? Sio sana, ila umesoma kidogo. Marehemu Rais Mwinyi alitunga katiba ngapi?
13.
13. Wewe?
13.
Ha. Njoeni hapa. Angalieni pale hivi. Haya, funeni kidevu namna hii. Asante. Mambo dada mzuri?
Poa.
Uko poa kabisa?
Ndio.
Jina lako nani?
Happiness Jerewa.
Happiness.
Yes.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Katika nchi yetu hii tunatumia lugha ya Kiswahili, si ndio? Ni nchi ngapi zingine zinatumia lugha ya Kiswahili?
Kwa mimi ninavyojua, Kenya inaweza kawa inatumia, Uganda na hata Kongo.
Kongo. Njoo dada. Unaitwa nani?
Fatuma Ajabu.
Fatma. Lugha ya Kiswahili inatumika katika nchi ngapi?
2.
2, zitaje.
Tanzania na Uganda.
Haya, angalieni kamera namna hii, alafu kuneni kidevu. Asante. Tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Q&A ambayo ni question and answers. Tunifuateni. Ndio. Ndio. Mambo. Ujambo?
Jambo.
Jina lako nani?
Irene Deus.
Irene, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Mlima Zambezi uko nchi gani? Mlima Zambezi uko nchi gani?
Zambezi.
Zambezi sio mlima. Ni nini?
River.
Ni river. Ambayo ni mto, si ndio? Uko nchi gani? Nani wa kumsaidia?
Huyu hapa.
Jina lako nani?
Rahima Mrisho.
Njoo hivi. Rahima, uko kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Mlima Zambezi uko nchi gani?
Mlima sio mlima, ni mto.
Endelea, mto.
Ambao unapatikana Kenya.
Kenya. Angalia hivi, afu kuna kidevu. Asante. Mambo?
Poa.
Uko poa kabisa? Uko fresh?
Fresh.
Aya, angalia hivi. Jina lako nani?
Wahab Juma.
Wahab. Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Naomba unitajie spelling za microscope.
Microscope. M I C C. Kuna S F C F O F P P alafu O.
Nani anamsaidia? Njoo msaidie. Kwa tafadhali.
Lilian Jaji Mkumbuka.
Lilian, uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Tunaomba utusaidie spelling za microscope.
M I C R O C S C O P E.
Aya, angalia hivi, afu shine. Kama hivyo. Haya, tunaendelea na kipindi chetu cha Q&A na hapa ni MVUTI Secondary School. Dada, ujambo? Sijambo. Uko poa kabisa?
Niko poa.
Fresh.
Fresh.
Haya, kwa jina lako?
Liku Masuka.
Liku, uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Neno msambamba ina pande ngapi?
Msambamba. Ina pande 4.
4. Angalia hivi, alafu shine. Namna hiyo. Tuendelee. Njoo hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Kabisa kabisa. Mofimu ina nomino ngapi?
Mofimu ina nomino tatu.
Na nomino tatu. Wewe msaidie. Jina lako?
Voice one Julius Foya.
Voice one. Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Mofimu ina nomino ngapi?
Mofimu haina nomino.
Haina nomino. Ni nini sasa kama haina nomino?
Ni silabi.
Mofimu ni silabi.
Yani nomino ukisema mofimu ina nomino ngapi unakosea. Ila ukisema silabi, silabi unakuwa unapatia, au ukisema consonant au irabu.
Kwa hiyo mofimu haina nomino.
Mofimu haina nomino.
Aya, angalia pale namna hii, alafu shine namna hiyo. Hasa kwa sababu mliona sana sana nilikuwa na hoji wasichana, twende kwa wavulana. Wavulana, since yani kuna msemo unaosema ladies first. Sasa tunaingia kwa men's. Men's. Jina lako nani tafadhali?
Kwa jina naitwa Majid Hassan.
Majid, si ndio? Uko kidato cha ngapi?
Cha pili D.
Cha pili D. 20 kipeo cha 0 ni ngapi?
20 kipeo cha 0. 20.
20 kipeo cha 0 ni ngapi?
20 kipeo cha 0.
Ehe. Angalia hivi, afu kuna kidevu. Namna hiyo. Endelee tukawafuate wavulana wengine ili tupime na kuchekecha akili zao. Twende. Kaka, uko fresh? Tumekuona hapa umechill, si ndio? Si ndio umechill kabisa.
Yeah.
Asa, hii ni EATV unaangalia na sasa ni wasaa wa question and answers. Uko tayari? Uko tayari kabisa. Jina lako nani?
Juma.
Uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
20 kipeo cha 0 ni ngapi?
Ah, mwangu mimi maswala maso yaacha.
Basi angalia pale hivi, afu kuna kidevu. Naona hiyo. Asante. Kaka Gideoni. Kaka, uko safi? Uko safi kabisa. Jina lako nani? Angalia hivi. Jina lako nani?
Naitwa Gideon Magasi.
Gideon, uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Neno msambamba lina kipande vingapi?
Msambamba. Hapo vinne.
Vinne. Angalia namna hii, afu tu shine hivi. Namna hiyo.
Hii hapa ilikuwa Q&A, yani questions and answers hapa Mvuti Secondary School, tukitikisa mbongo za wanafunzi kama zina chaji au tuendelee kuwapa muda. So usitoke kwenye TV yako, more things are coming.
Napenda kuchangia hoja ambayo inasema jukumu la mwanafunzi la kufaulu ni la nani? Jukumu la kufaulu ni la mwanafunzi mwenyewe. Sasa kwa upande wa mwanafunzi inakuwaje? Jukumu la kufaulu inakuwa kwa mwanafunzi endapo pale ambapo anajitambua yeye mwenyewe. Muda gani anahitaji kuzingatia katika masomo yake na muda gani anahitaji kuzingatia katika vitu vyake. Pale ambapo mwanafunzi anaweza kufaulu, anaweza kuchangiwa kwa namna moja au nyingine kwa wanafunzi au wazazi au jamii ambayo inamzunguka. Sasa upande wa wazazi katika kufaulu kwake, wazazi ndio watu ambao wanahusika katika kufaulu kwa mwanafunzi. Pale ambapo mzazi anakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto wangu leo ameamka asubuhi, sawa, amejiandaa, ameenda shule salama, amefika shule salama. Na pia mzazi anawajibika katika kuchangia katika mahitaji ya mwanafunzi mbalimbali. Kwa mfano, mwanafunzi anahitaji madaftari, anahitaji begi la kuendea shule. Sasa endapo mwanafunzi hatopata mahitaji hayo kutoka kwa mzazi wake, itampelekea mwanafunzi yule kuathirika katika kisaikolojia. Sababu gani? Akifika shule anakutana na mwanafunzi mwenzake ambaye ana begi zuri, ana daftari zuri. Sasa akiangalia yeye begi lake limechoka, daftari zake zimechoka, zimeisha. Ile itamuathiri katika kufaulu kwake. Sababu gani? Atazingatia sana kumwangalia rafiki yake ambaye vitu vyake vipo vizuri na yani ukiangalia ukilinganisha na mahitaji yake yeye tofauti na mwenzake. Sasa kwa mujibu wa jambo hilo kwamba mahitaji ambayo mzazi anampa mwanafunzi kama hatakuwa mazuri, hatakuwa makini na kuzingatia katika jambo hilo, itamsaidia au itamfanya, itasababisha mwanafunzi kuto kufaulu na itachangia katika kufaulu kwake kushuka.
Kwa mwanafunzi ambaye anajitambua na anafahamu malengo yake kwamba anataka kuwa mtu fulani katika maisha yangu, lazima athamini na kutambua kwamba kufaulu ni jukumu lake yeye. Lakini kivipi? Kwa jitihada zake mwenyewe hawezi kufikia malengo yake. Anahitaji msaada wa watu kama vile serikali, wazazi, jamii na hata walimu pia. Kivipi? Serikali tunaona kwamba mchango wao mkubwa wameweza kuturahisishia nchini kwetu hapa Tanzania, wametupatia mfumo wa elimu bure. Kwa hiyo imemrahisishia mwanafunzi katika kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Kwa sababu gani? Kama serikali ingeamua kutoa sera kwamba imedi upate elimu, mzazi anatakiwa atoe gharama, wanafunzi wengi sana wangeshindwa kufikia malengo yao. Kwa hiyo ndoto zao za kufaulu katika maisha zingeanza kufeli. Kwa upande wa wazazi, mzazi pia anaweza kumsaidia mtoto wake katika kufaulu katika maisha au katika masomo yake kivipi? Kwanza kwa kumsaidia kupata rasilimali ambazo zinaweza kumsaidia yeye kufanikisha vitu ambavyo anavihitaji. Mfano, kumpatia mtoto wake pesa kwa ajili ya kununua vitu kama vile madaftari, vitabu, kalamu na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Mwanafunzi mwingine anapokosa vitu kama hivyo, daftari, kalamu, anakuwa hayuko comfortable katika kujisomea. Kwa hiyo inaweza kumpelekea pia mwanafunzi kushindwa kufaulu kufikia mambo ambayo anayataka. Pia mzazi anahusika katika ufaulu wa mtoto wake kivipi? Kwa kusimamia mwenendo wa mtoto wake. Kwa mfano, kama mzazi atatia jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mwanae mwenendo wake uko bora, lazima mtoto atakuwa anafanya vizuri na ataweza kufaulu katika masomo yake. Lakini kama mzazi ataonesha ushirikiano katika mwenendo wa mtoto wake, mfano mwanae labda akaa huzuri shuleni, anaambiwa kwamba mwanao sasa hivi ingia darasani, labda katika ufaulu wake anashuka, mzazi asipochukua hatua ya kumfuatilia mtoto wake, anaweza kachangia pia mtoto wake nini? Kushindwa kufaulu kufikia malengo ambayo ninayataka.
Mwanafunzi kama mwanafunzi huwa anaenda anafahamu kabisa kwamba yeye anaenda shule ili kwamba aweze kupata elimu ambayo itakuja kumsaidia kufika sehemu fulani au kutimiza ndoto zake ambazo angetamani kuwa katika miaka inayokuja. Kwa hiyo mwanafunzi hana budi kuhakikisha kwamba anajituma, anafanya kazi kwa bidii ili kwamba aweze kufikia malengo yake. Pia mwanafunzi hana budi kumshirikisha Mungu katika masomo yake, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo kitu cha kwanza kabisa kabla ya kazi yoyote unayoifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unamtanguliza Mungu mbele ili kwamba uweze kufanikiwa katika hilo ambalo umelenga kulifikia.
Mwanafunzi ndo mlengwa haswa wa elimu. Kwa yeye ndiye ambaye anatakiwa awe na jukumu hilo. Mwanafunzi wa kwanza anabidi yeye kama yeye anabidi awe anajitambua. Mwanafunzi anatakiwa awe na kiu na nia awe na nia ya kufaulu ili apate ile elimu ambayo itamsaidia na itamtengenezea mustakabali mzuri wa maisha. Lakini mwanafunzi peke yake hawezi. Mwanafunzi anahitaji sapoti mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mfano, anahitaji pia factors ambazo zinaweza kama zikamshusha au zikamdrop, ambazo zinatakiwa ziwe efficient, ni kama mazingira, support kutoka kwa familia yake. Anatakiwa apate pia Sapoti nzuri kutoka kwa serikali. Mazingira anaweza akamuaffect vipi mwanafunzi? Swala la mazingira, katika mazingira yanapaswa yawe mazuri. Mazingira mazuri ya mwanafunzi kusomea ni kwa mfano darasa. Darasa ambalo limetolewa na serikali, limejengwa, linatakiwa liwe zuri. Kuna tofauti kubwa kati ya mwanafunzi ambaye atasoma katika darasa lililotoboka paa na yule ambaye atasoma katika darasa ambalo paa lake halijatoboka. Yule mwanafunzi ambaye anasoma katika darasa ambalo paa lake limetoboka mara nyingi atakuwa na hofu kwamba jua limekuwa kali, inabidi nisogee pembeni. Atakuwa hana concentration kubwa ya kumsikiliza mwalimu na hivyo anashindwa kutimiza lile lengo lake la kupata elimu nzuri kwa ajili ya mustakabali mzuri wa familia, wa malengo yake. Lakini pia yule ni tofauti sana na mwanafunzi yule ambaye anakaa katika darasa zuri ambalo paa lake halijatoboka. Yeye anakuwa yupo comfortable kwamba hamna chochote kitakachotokea, ni kawaida, darasa lipo vizuri, anaweza akawa na concentration kubwa.
Kama jamii inayomzunguka mwanafunzi haitakuwa makini katika kuhakikisha kwamba anawajibika katika masomo yake, basi huyo mwanafunzi hatafaulu vizuri. Sababu gani? Unakuta wanafunzi wengine muda wa kwenda shule wapo mtaani, wanafanya vitu vyao, wanafanya vitu ambavyo havihitajiki katika kufanya nini mwanafunzi afanye. Kwa mfano anajihusisha na uvutaji bangi, yupo mtaani na wanajamii wanamwangalia. Sasa kama wanajamii hawatakuwa makini katika kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi ni wa kwetu sawa katika familia fulani, lakini muda huu anahitaji kuwa shule. Lakini ukiangalia wakati huo yeye yupo na makundi mbalimbali. Sasa kama wanajamii hawatozingatia, hatosababisha yani kumuinfluence au kumuhusisha yule mwanafunzi kwamba wakati huu ni wa kwenda shule na wakati huu ni wa kuwa darasani, huyo mwanafunzi atakuja kuafektiwa na ule mchango wa wanajamii. Sababu gani? Kama wanajamii kama kweli wangemchangia au wangemhusisha kwamba wangemhamasisha mwanafunzi wakati huu uende shule, wakati huu uwe darasani, itamsaidia mwanafunzi kufaulu vizuri.
Miundombinu ya shule ambayo inakuwa haina labda laboratories, library, hicho kinaweza kikawa chanzo kikubwa cha mwanafunzi kufeli, kwa sababu unaweza ukakuta mwanafunzi mzazi wake hana uwezo wa kumnunulia kitabu, lakini katika shule ambayo inasoma ikiwa na miundombinu mizuri ya libraries itamwezesha mwanafunzi huyo kwenda kuazima kitabu library na kujisomea ile part ambayo hajaielewa. Au labda miundombinu ya laboratories. Hauwezi ukamfundisha mwanafunzi wa science bila laboratory. Hauwezi ukamfundisha mwanafunzi labda anayetaka kusomea udaktari bila laboratory. So miundombinu mizuri inaweza ikamsababisha mwanafunzi kufaulu. Lakini miundombinu labda ambayo haina chanzo cha chakula katika shule ambayo anasoma mwanafunzi huyo, mwanafunzi anakuwa na stress ya njaa. Kwa hiyo hawezi aka be comfortable katika masomo akiwa na njaa. Miundombinu inaweza ikawa chanzo kikubwa cha mwanafunzi kufeli. Kwa mfano, miundombinu ya nyumbani. Nyumbani labda chakula kula labda mara moja kwa siku au mara mbili, inaweza ikamsababisha mwanafunzi huyo kutopata muda wa kujisomea akiwa nyumbani kwao, na badala yake miundombinu itasababisha mwanafunzi huyo kufeli.
Kwa hiyo mimi ningependa kushauri wanafunzi wenzangu wajitume, wasome kwa bidii, lakini pia wamtangulize Mungu mbele katika masomo yao ili waweze kufaulu na kufika huko ambapo ni future yao.
Wazazi wanatakiwa wawajibike, na katika jamii yetu mazingira, na kingine pia ni serikali. Serikali ina mchango mkubwa sana katika kufaulu kwa mwanafunzi. Serikali ndio ambayo itamwezesha kwamba shule ijengwe kwanza, ipatikane ardhi na madarasa na library, vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali ina mchango mkubwa sana.
Sasa kama serikali haitakuwa makini katika kutoa vitabu au maktaba ambazo itamsaidia mwanafunzi kusoma, itaathiri sana huyu mwanafunzi kwenye kufaulu kwake.
Tulikuwa tunaomba serikali ianzishe miundombinu rafiki katika shule zetu kwa ajili ya kutusaidia sisi kufaulu. Nahitimisha kwa kusema kwamba jibu la ni nani mwenye jukumu la kufaulu ni mwanafunzi mwenyewe.
Jukumu la kufaulu ni la mwanafunzi mwenyewe.
Jukumu la ufaulu ni la mwanafunzi.
Jukumu la kufaulu ni jukumu la mwanafunzi.
Swala la kufaulu la mwanafunzi mwenyewe.
Mtu wangu wa leo ni Ben Carson. Huyu alikuwa ni dokta ambaye alizaliwa Knoxville, Marekani Ambaye alitengwa katika familia yake, alitengwa lakini na wazazi wake, lakini aliendelea kusoma kwa bidii na baadaye alitimiza malengo ya kuwa dokta wa neurosurgery. Katika harakati za kuendelea na udokta wake aliletewa watoto wawili ambao walizaliwa vichwa vyao vimeungana. Aliweza kuwatenganisha wote wakawa na maisha. Kwa hiyo kutokana na Dr. Ben Carson, mimi mtu wangu, kwa sababu natamani kuwa kama yeye. Isitoshe kwamba alikuwa anapitia na shida, lakini aliweza kufikia malengo anayotaka. Na mimi kwangu mimi hata kama napitia maisha, ninaamini nitakuja kuwa kama Ben Carson. Kwa hiyo mtu wangu wa leo ni Ben Carson.
Hiyo ilikuwa Skonga, dakika 30 zenye ujazo na maarifa kutoka Mvuti Sekondari. Usikose kuangalia Skonga wiki ijayo, muda na wakati kama huu, ili ujue tutakuwa na shule gani. Skonga, soma kitabu, ongeza nia, ghadhabu na akili katika maisha yako. Bye bye.